Mzee wa Mikito Nunu.
Sikiliza kutoka Kisaki, umetisha sana mwanangu mwenyewe. Hii hapa ni Milazo msikilizaji, na hii hapa ni time yetu nzuri kabisa bana. Mambo vipi, inakuaje?
Poa sana, poa.
Bana, inakuaje?
Inakuwa poa sana, poa poa sana.
Sina Doa ndo jina la ngoma ama ndo jina la msanii?
Sina Doa ndo jina la msanii. Yeah, Sina Doa ni jina la msanii. Ndo ngoma inaitwa Piskali.
Kwa nini unajiita Sina Doa?
Sina Doa kwa sababu sina doa.
Huna doa kwa maana ya itakuwa na tafsiri pana hii.
Sina doa kwa sababu nilivyokuwa shule primary nilikuwa keupe kadogodogo. Sema mtundu napenda kucheza na watoto wa kiume.
Yeah.
Mwalimu wangu mmoja akaniambia, wewe mtoto mzuri mweupe una hata doa lakini unakuwa mtundu. Sasa rafiki zangu wakaanza kuniita, una doa, basi nakuta sina doa. Kwa hiyo akanipa jina Sina Doa.
Umesoma wapi wewe?
Shule ya msingi? Shule ya msingi primary Mwanga, Kigoma hiyo.
Kigoma.
Yeah.
Mbona unajisifia sana kule? Walikuwa wanakubali au kulikuwa wanakuona tu miayusho?
Alikuwa ananielewa, lo poa, rangi poa, mtoto mkali, kwa hiyo vitu ni hatari hatari kwenda mbele.
Mtoto mkali nini?
Yeah.
Teacher alikuwa na kitu wa kiume au wa kike yule?
Wa kiume kwa mtu Mwalimu Lubuye.
Mbona cheka? Sina swali lolote mimi hapo.
Okay.
Mimi sina swali na zaidi ya hiyo.
Hamna shida.
Ngoma yako kwa nini unaita Piskali hii?
Piskali kwa sababu Piskali nyimbo imeelezea watoto wakali. Yeah.
Madem ni wachache sana ambao wanafanya game, na wewe unakabiliana vipi na hali hii?
Nakabiliana na vigezo na masharti na mambo, changamoto zote tupo tayari kuzipokea.
Changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo ukienda studio au ukienda popote pale?
Mimi nadhani changamoto kubwa ya labda watoto wa kike ni hivyo kutakiwa na nini na nini.
Una control vipi hiyo wewe?
Kwa sababu unajua ni changamoto hata ukikaa nyumbani utakutana nazo, hata ukienda dukani, barabarani. Kwa hiyo ni changamoto za kawaida tu.
Yeah. Yep.
Sidhani kama zinaweza kunikatisha tamaa.
Kwa nini umechagua kuimba singeli au imekuwaje?
Na naimba na Bongo Flava pia.
Sasa management.
Management imeamua. Yeah.
Na unafikiri ni sawa kwako ama unaona da ujaribu tu uone itakuwaje?
Ni sawa, Singeli ni mziki wetu. Kusema Kitanzania, Singeli ndo mziki wa Kitanzania. Yeah.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndo mziki ambao unautambulisha Tanzania, unajua eh? Yaani kila kabila ina mziki wa, ina ngoma zao, lakini tukisema mziki unaotambulisha nchi yetu ni Singeli na Bongo Flava, lakini sasa hivi Singeli imekuwa juu zaidi kuliko hata Bongo Flava.
Huna ngoma za mapiano wewe? Maana saizi kila mtu mapiano mapiano.
Mimi sio msauzi brother.
Bwana msikilizaji, kama unaisikiliza basi kwenye 0736260270 mnaionaje hii ngoma Pisikali kutoka kwa msanii Sina Doa? Hii ni ngoma yako ya ngapi unaitambulisha sasa?
Hii ni ngoma yangu ya tatu, lakini toka niwe na management ni ngoma yangu ya kwanza.
Ngoma ya kwanza. Na unafikiri wakati uko na management na saizi kuna tofauti yoyote unaiona?
Kuna tofauti kubwa kwa sababu nimetoka nimekuwa na management, kila kitu napangiwa, unajua eh. Alafu vitu vinaenda angalau tofauti na nilivyokuwa nafanya mwenyewe, nihangaike kupush nyimbo, nihangaike studio, nihangaike video. Lakini sasa hivi unaweza ukaamka ukaambiwa Sina Doa leo unatakiwa kwenda kwenye interview. Lakini zamani mpaka interview nitafute mwenyewe.
Management unailipa wewe au inakulipa management?
Management yangu tuna mkataba. Tunaishi kwa makaratasi.
Swali liko wazi. Management unailipa wewe, management inakulipa.
Management yangu mimi sina kila kitu, mimi wao ndo wananilipa mimi.
Sina Doa, labda kuna issue moja inajitokeza kwamba mziki wa singeli unaonekana kama ni mziki fulani wa uswazi hivi.
Sasa ndo maana nimewaimbia Piskali kwamba hata mapiskali tunaweza kucheza singeli, kuimba singeli na tukapanda stejini na singeli.
Bana, video iko tayari na tayari iko kwenye mitandao ya kijamii au bado haijapanda?
Iko tayari. Ipo YouTube tayari, iko tayari.
Tukitaka kuipata tunaitafutaje?
Andika Sina Doa TZ YouTube utakutana nao, ipo ya kwanza kabisa pale imeandikwa Piskali.
Piskali.
Yeah.
Na inakuja na album, maana saizi kuna mtindo wa EP, album na nini.
Kiukweli kila kitu sijui, mimi hapa ninapelekwa, mimi nina management. Kwa hiyo management yangu kiamua hata kesho Sina Doa toa album nitatoa, Sina Doa toa nyimbo moja hivyo.
Studio na ngoma ngapi wewe?
Nyingi sana, hadi zingine sizijui.
Bana, tuko na Sina Doa na tuna dakika 5 tutakuwa tunamaliza milazo hii hapa. Hii ni moja kama katika kali 9, imeingia kwenye kali 9 za siku ya leo. Sijui kesho itakuwaje, lakini ndio tunaitambulisha pia, unaisikiliza hapa kwenye milazo. Check time yako, bado kama dakika 5 hivi tutakuwa tunamaliza. Turudi kwenye uandishi pia. Nani anaandika ngoma zako mara nyingi?
Kuwa mnafiki sio kitu kizuri. Mimi sijaandika hiyo ngoma. Ngoma kaniandikia Dinali.
Ameniandikia msanii mmoja anaitwa Dinal, zamani alikuwa anaitwa Kisamaki.
Kisamaki.
Sasa hivi anaitwa Dinal.
Ah, bana hizi habari mpya, anaitwa Dinari.
Sasa hivi anaitwa Dinal. Ndio ameniandikia hiyo ngoma.
Yeah. Na wewe sio mwandishi mzuri unasema ama ni kwa sababu ni singeli?
Sio kwa sababu ni singeli. Unajua Mungu anaweza kukupa uwezo wa kuimba, asikupe uwezo wa kuandika, au akakupa uwezo wa kupata idea. Mimi ni mtu mzuri sana kwenye idea na kupata maneno maneno, lakini sio mtu mzuri sana kwenye uandishi.
Yeah. Wewe umejifunza wapi ya mambo ya kuimbaimba mziki na kupata idea? Kwanza umeanzaje kujifunza kuimba?
Mimi kuimba nadhani toka mdogo, unajua kipaji mtu mwingine unajijua unacho toka zamani. Toka kwenye kwaya, kuna wengine toka hata toka shule hawajawahi kuimba kwaya.
Kwa hiyo ulikuwa unaimba kwaya wewe kanisani?
Za shule nishaimba kwaya, nishaimba imba sana huko. Kwa hiyo naendeleza tu kipaji changu.
Unaendeleza kipaji chako. Tukuone wapi baada ya miaka 5 hivi?
Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaniona kwenye nafasi nyingine kabisa. Kwa sababu nina mipango. Mungu mupo.
Dada anatisha sana, anaitwa Antoni. Umeolewa? Mchizi anangoja message haijaisha. Umeolewa? Jibu swali la kwanza kwanza, afu tuendelee na message. Maana message na
Antoni bwana, bado niko single. Sijaolewa.
mimi sijaoa, inakuwaje?
Tuwasiliane, tutaongea kifamilia.
Tuweke wazi hapa. Bana wazee wenzangu kitaa.
Yeah.
Piskali bana ni moto. Baadaye tembelea YouTube kwa Mzee wa Mikito utamuona ili uhakikishe anachokwambia. Check time yako msikilizaji, dakika 3 kutoka hivi sasa. Una chochote cha kuambia mashabiki zako wakufuate wapi kwenye mitandao ya kijamii, wanakucheki vipi, maisha yaendelee.
Yeah, mashabiki wangu nawakaribisha kunipokea na mashabiki wengine, lakini ninaomba mashabiki wengine waongezeke, wanipokee vizuri sana. Instagram wananipata Sina Doa TZ, YouTube Sina Doa TZ, Audiomack Sina Doa TZ na sehemu zingine pia andika Sina Doa TZ. Meneja wangu ni Water na Chambuso.
Water Mtumbadi na Chambuso. Haya.
Yeah.
Yes msikilizaji, tunamaliza hivyo milazo. Tunaondoka. Tulikuwa na Sina Doa na ngoma inaitwa Piskali.
Kali.
Mapenzi pesa miuno kachezee yope. Hapa kwangu kiwa na pesa zote. Oya siku hizi mapenzi
Kali tisa ndani ya tisa kwenye Milazo XP na Mzee wa Mikito na Mzee wa Mikito.
sina doa chopra.
We ndo ni kiwango.
Oya siku hizi mapenzi pesa miuno kachezee yope. Hapa kwangu kiwa na pesa unapitishwa njia zote. Oya siku hizi mapenzi pesa miuno kacheze yope baba oh. Hapa kwangu kiwa na pesa unapitishwa njia zote. Eti unalingia mashine napita unavimba kama mali kajikoboe. Hizi ni levo nyingine, sijagi kupenda tena koma baba nitue. Eti unalingia mashine napita unavimba kama mali kajikoboe. Hizi ni levo nyingine, sijagi kupenda tena koma baba nitue. Mapenzi ya kugandaganda siyawezi, usije nipoteze madanga uoshenzi sina. Kwanza mipisi kali, mwenyewe najikubali.
Mzee wa Mikito nunu.